11 tutajifunza kitu kidogo pale. Nilipokuwa ninaandaa moyo wangu kwa ajili ya kuja kusema nanyi, niliwaza jambo, nikasema leo sikutaka sana kuhubiri na wala yani, hata wewe utakuwa mjanja mwanangu, wakati unaposti hiki kitu, chagua very few things, usiweke kila kitu, sawa eh? Hasa pale utakapoona labda nasisitiza point or something like that. Lakini leo nilitaka kama mama anaongea na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu umesumbuliwa na jambo moja katika makanisa yetu ya kiroho, watu wanajisahau, watu wanakosa kuwa na ile hali ya umoja na upendo na makubaliano katika mambo. Wakati mwingine hata kiongozi wa kanisa kama mchungaji kama mimi, ninaweza nikasema kitu au nikashauri kitu, lakini katikati yetu mawazo ya wengine yakaenda kinyume. Sasa kile kitu kinatusababisha sisi tunanyong'onyea kiroho. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nikawa nimepata mzigo moyoni mwangu wa kutamani sana kuleta jambo hili kwa kanisa, ya kwamba tuangalie ni jinsi gani tunarudi katika ile hali ya kupendana na kuwa na umoja wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaza hivi, sisi hatuko wengi sana, inawezekana tuko labda hata 30 tu hivi, lakini watu hata kama 10 hata 20 wakikubaliana mambo na wakawa katika nia moja, Mungu atatenda mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuanze kuatamia. Kuatamia ni kama vile kuku anavyolalia mayai. Unamwekea kuku wako mayai kama 10 na unamwacha anayatamia yale mayai kwa siku 21, unamwamini Mungu ya kwamba atakuzidishia vifaranga. Mimi nataka leo kila mmoja wetu tukubaliane kuatamia roho za watu wa Sambarai. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba Mungu atusaidie tutakapofanya mkutano wa injili mkubwa, waokoke watu wengi watakaomshika Yesu katika ukweli na sio mambo ya ubangaizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu la leo nimelipa kichwa, Mungu anathamini sana umoja na makubaliano. Ukisoma kitabu cha Mathayo 11 tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Utatusomea mwanangu, mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Naomba usikilize kwa makini. Nazungumzia habari ya umoja na makubaliano, kitu ambacho kimekosekana sana katika mwili wa Kristo siku ya leo, na hicho kitu kinatugawa, hicho kitu kinatusababisha tunakuwa watu wa kawaida, alafu maendeleo hakuna. Zipo ndoa hata hapa kuna watu mko kwenye ndoa. Somo hili litakusaidia sana kwamba ndoa ni unit ya kwanza ya msingi ambayo Mungu alianzisha yeye mwenyewe, na mume na mke wakikubaliana katika jambo, mambo ya ajabu yatatokea. Sasa hata kama basi hauna mume, ukakubaliana tu, Biblia inasema watu wawili au watatu wakipatana kitu, mimi Mungu nitafanya nini? Nitakifanya. Nataka nikuonyeshe maandiko ya ajabu sana asubuhi ya leo, nikuonyeshe maandiko ya ajabu sana ya kwamba Mungu mwenyewe alifikia mahali akashangaa ya kwamba hata watu wakipatana katika jambo baya wanaweza kulifikiriza. Sasa kama watu wanaweza kupatana jambo baya wakalifikiriza, je, sisi tunafanya mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Naomba tusome maneno ya Mungu alafu tutaendelea kutoka pale, lakini nataka kufundisha swala la umoja na makubaliano katika mwili wa Kristo. Karibu kaka tusome.
Mathayo sura ya 10 wa kwanza mpaka wa 9.
Sawa.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, "Haya na tufanye matofali tukayachome moto." Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, "Haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote." Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa waki.
Mungu anathamini sana umoja na makubaliano Ya mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli ulikuwa unajengwa kwa kusudi moja. Mstari wa 3 anasema wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya na tujijengee mji. Hawa watu walikuwa kinyume na Mungu, walikuwa against God, walikuwa kinyume na Mungu. Wakasema tutajenga mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Wakawa wanataka kwenda kinyume na yale aliyokuwa ameyakusudia Mungu. Mungu anasema mkaijaze nchi, mkatawale, muende. Yaani Mungu ameumba dunia na vyote, akasema wanadamu waende watawale wao. Ukisoma nyuma hapa utagundua kwamba kulikuwa kuna mambo yameanza kutokea na watu hawa walikuwa wanakosa kumtii Mungu. Wakafikia mahali pa kuwa na kiburi cha kuweza kutaka kujenga mnara. Wakasema huu mnara tutaujenga na kilele chake kitafika wapi? Kitafika wapi kanisa? Mbinguni. Yaani walikuwa na kiburi kama kile cha Lucifer. Lakini ninachotaka leo tuchomoe hapa si dhambi yao na uovu wao na nini. Kitu ambacho nataka tukichomoe hapa ni ile hali yao ya kuwa na lugha moja. Kuwa na lugha moja maanake kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikuambia nipe nyundo kwa Kiswahili unaelewa, unakwenda unaniletea nyundo. Sawa eh? Nikikwambia kalete panga kwa Kiswahili unanielewa, unakwenda unaleta panga. Kwa hiyo sisi tuna maelewano. Leta tofali lile la kijani, unaenda unaleta la kijani. Kwa hiyo tumepatana na tunajenga kitu kinaendelea kupanda na kinaonekana. Mungu, Biblia inasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni ngapi? Moja. Hawa watu wanaongea kitu kinachoelewana. Akasema, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya. Mungu mwenyewe akatishika, akaona hawa watu kwa sababu ya umoja wao wanaweza kufanya lolote. Mimi ninamuomba Mungu na nimekuwa nikiliombea sana kanisa hili la Sambarai ya kwamba Mungu atupe roho ya umoja, roho ya makubaliano, roho ya kuelewana, roho isiyokuwa na kinyume mmoja na mwingine. Hiyo roho itatusaidia sana kwenda mbele, itatusaidia sana kufanikiwa, kwa sababu umoja na makubaliano katika maisha sio tu kitu cha kutamani, lakini ni kanuni za kiroho, ni sheria na misingi ya kiroho ambayo Mungu huitumia kufungua nguvu yake kwako. Umoja katika, kama iwe ni kanisa au katika ni nyumbani au katika ndoa, ni ufunguo wa kuruhusu nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu kushuka katika maisha. Kama tunatamani, mimi natamani sana hili kanisa liwe kanisa la tofauti sana, liwe kanisa linalotembea katika nguvu ya Mungu. Na kama ni uamsho, uamsho uanzie hapa. Unajua uamsho unaanza katika maisha ya mtu binafsi. Uamsho ni kama mshumaa. Kwa mfano mimi tuseme labda hapa ni tuna mkesha wa usiku alafu hakuna taa, alafu mimi nikaja na mshumaa wangu. Unajua ule mshumaa utasaidia sana, utaleta mwanga. Lakini nikikuta wewe una mshumaa wako, nikakupatia mshumaa wangu, ukawasha mshumaa wako, na wewe ukawasha mshumaa wako, hapa patakuwa na nuru kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uamsho wa kanisa huwa unaanza na mtu Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linamlilia Mungu, na tunasema tuna miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka inaendelea kwenda, inaendelea kwenda, tunataka tumuone Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kama hatutakuwa na umoja na makubaliano na mapatano ya kweli katika mambo ya kimungu, hatutashinda. Lakini watu hawa walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu aliwaona akasema, siri ya hawa watu ni umoja wao. Ukiendelea mistari ya mbele sana pale chini, unagundua ya kwamba Biblia inasema mstari wa 8 ya kwamba basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipowachafulia lugha. Hii ni mbinu anayoitumia sana shetani. Naomba mnisikilize vizuri, naomba usichukuliwe na lolote leo, usiache kunisikiliza. Haleluya! Kuchafuliwa lugha. Nizungumze na wanandoa mlioko mahali hapa, na nyie vijana mnaonisikia, ambao siku moja Mungu ataenda kukupa ndoa. Usikubali ibilisi akawachafulia lugha katika maisha yenu ya ndoa. Akishaingilia ibilisi akachafua lugha, yale mapatano, yale mambo mnayopanga pamoja, yale mambo mnayoomba pamoja, yale mnayokubaliana, hakuna kitu kinachoendelea. Wanandoa walioko hapa ni mashahidi, mimi hapa ni shahidi. Wakati wowote ambapo nimeweza kukaa na mume wangu tukakubaliana, tukapanga mambo, tukaomba pamoja, mambo ya ajabu hututokea mazuri. Lakini mahali popote ambapo labda tumepishana katika lugha au makubaliano yetu yakaenda kinyume mmoja kwa mwingine, tunashindwa na kuanguka. Kwa hiyo sasa, hiyo ni katika ndoa, lakini katika kanisa pia Biblia inasema wawili wenu, wewe kijana unayesikia, haujaoa sawa, hauna ndoa sawa, lakini una mahitaji yako ya maisha yako, tafuta mtu kubaliana naye, utashangaa mambo ya ajabu yatakutokea. Ukiwa na haja ya kitu chochote katika maisha yako, umeomba, unaona hakuna breakthrough, hakuna mpenyo, tafuta ndugu yako, shikana naye mkono, mwambie mzee wa kanisa, nimekuja niombee, nina mradi wangu ninataka kufungua, lakini ninaona mambo hayaendi. Tuombe, tumwamini Mungu pamoja. Mkishikana mikono wawili mkaomba, utashangaa kile kitu kinafanya nini, kinafunguka. Kwa sababu gani? Ni principle, ni kanuni ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu aliwaogopa. Nikisema hivyo sitakuwa sahihi sana, lakini niseme kwamba Mungu aliweza kugundua na kuona ya kwamba hawa watu wana nguvu kubwa kwa sababu wana lugha moja, wana makubaliano. Biblia iko wazi kwetu kuwa watu au jamii ya watu inapokuja pamoja kwa umoja wakakubaliana, mambo makubwa yanatokea. Mimi ninafundisha somo hili kwa sababu nina mahali ninataka tufike. Binafsi ninatamani mwaka huu tuwe na mkutano mkubwa wa Injili, na leo ilikuwa ni siku yangu pekee ya kuwaomba tuanze kukubaliana, hata angalau tuingie katika maombi, hata angalau tuanze kutoa sadaka zetu kwa makubaliano, kwa nia moja ya kusema Bwana, zitaokolewa roho, Bwana utaokoa ndugu zetu, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba njia ambayo tunaitembelea ni njia ambayo ni njema. Hatimaye Mungu atatupa kufika mbinguni na kumwona. Lakini hapa kuna mama zenu ambao hawajaokoka, wako hapa. Kuna bibi zenu na wajomba zenu ambao bado hawajamjua Yesu. Naomba nikuulize swali. Hivi wewe kama Ibrahimu na Lazaro yule ambaye alienda akalala katika kifua cha baba Ibrahimu, na yule ndugu yake yule tajiri akiwa analia kule anachoma moto, anamwambia Baba Abrahamu, naomba umtume Lazaro aniletee tone la maji, tone la maji aniwekee kwenye ulimi wangu.
Je, wewe utafurahi mume wako yeye akae motoni, wewe uende mbinguni? Utafurahi mke wako aende motoni, wewe uende mbinguni? Au jirani yako au kaka yako au shangazi yako? Huu ni wakati ambao mimi ninatamani sisi kama kanisa tuwe na makubaliano. Mungu anathamini sana umoja. Mungu anathamini sana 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 makubaliano. Anasema ni kama mafuta yanayomwagika katika ndevu za Haruni, zinaenda mpaka katika majoho yake. Ni kitu kirembo mbele zake, anafurahia umoja kuliko kitu kingine. Na hakuna kitu shetani anakichukia kama anapoona watu wamekubaliana mambo. Wewe usione hizi vurugu zote ziko kwenye maisha ya watu, hata katika familia. Unaona familia, mtoto hata asomi akafika mahali, hakuna kitu kinachoendelea. Ukigundua hizo nyumba hazina umoja, hizo familia hazina makubaliano, kuna mabishano, kuna magomvi, kuna vita saa zote, kelele saa zote, huyu anapanga kulia, huyu anapanga kushoto. Nitakupa mfano sio muda mrefu. Mungu anajali na kuthamini sana umoja na kutembea kwa nguvu kwa pale watu wake, yaani nguvu zake zinashukaga kwa nguvu sana pale watu wake wanaokubaliana mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale watu wa Mungu wanapokubaliana kitu, Mungu anashuka kwa nguvu kuliko namna nyingine iwayo yote. Ninawatia moyo kwa sababu ninataka tukubaliane kitu leo. Nimesema kuna mahali ninaenda. Nataka tukubaliane kuona roho za watu hapa Sambarai zinaokolewa. Watu wa nyumbani kwako, usichomoke tu nyumbani kwako peke yako, unaacha jamii nzima nyuma. Leo nataka tuombe kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya majirani zetu, ili Mungu awaokoe. Ngoja nikwambie kitu, nitoe mifano miwili ya haraka. Kama gari limekwama mahali, kuna madereva wako hapa wanaweza kunielewa, lakini hata kama sio dereva, gari hilo limekwama katika tope, alafu Christian anatoa hilo gari kwa kulisukuma kwenye tope kwa upande wa mbele, alafu Kevin anasukuma kutoka upande wa nyuma. Kwa hiyo Kevin anasukuma hivi na Christian anasukuma kule. Naomba niulize, hili gari litatoka kwenye hilo tope? Litatoka? Linafanya nini? Linabakia pale pale. Lakini mmoja wapo akasema, "Ah, huu ni ujinga, ngoja mimi nitoke huku mbele niende kule nyuma nikakubaliane na Kevin tusukume ile gari." Ile gari litatoka au halitatoka? Sasa tuna roho za watu hapa Sambarai tunahitaji kuzikwamua kutoka kwenye tope. Lakini kuna jinsi ambavyo mimi nasukuma na nyie mnasukuma, tunatakiwa tusukume kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu ambao ni wavuvi, kama wewe ni mvuvi alafu hapa kuna mtumbwi mkubwa mzuri wa uvuvi, mmoja amekaa upande huu anapiga makasia akielekea upande huu, na yule kaka mwingine aliyoko upande huu anapiga makasia anaelekea upande huu, ule mtumbwi unafanya nini? Mnajuaga ule mtumbwi unafanyaje? Huwa unazunguka, una spin pale pale, hauendi popote, maana huyu anapiga makasia kule, mwingine anapiga makasia kule. Ni lazima tuwe na nia moja, isiwe ni mchungaji tu anatoaga matangazo yake na mipango yake. Hatutaenda popote, itakuwa tunapiga makasia huku na mwingine anapiga makasia huku. Itakuwa ni ile gari tunalitoa kwenye tope, wewe unasukuma kule, mimi nasukuma huku. Jamani, mnanielewa? Asanteni sana. Tufungue Mathayo 18, tutasoma 18 hadi 20. Naomba utusomee baba.
Nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa, mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao.
Asante sana. Ya msingi sana. Biblia inasema chochote Mtumishi wa Mungu mahali hapa, jambo ambalo linanitesa moyo wangu ni roho za watu wa Samarai ambao hawajaokoka. Hilo ndilo nataka tupatane, tulifungue hapa duniani, tufungue roho za ndugu zetu wasiende motoni. Jamani, haijalishi hata kama wana kifungo cha dini, hicho kifungo cha dini tutakifungua. Amesema chochote, mimi na wewe tukipatana sisi wawili tukafunga, kitakuwa kimefungwa mbinguni. Tukifungua tutakuwa tumefungua mbinguni. Haijalishi tuko sisi wengi namna hii. Yeye amesema tu wawili, wakizidi sana watatu. Kwa hiyo hata kama kanisa la Samaria lingekuwa na watu watatu, bado Mungu angefanya kitu kile kile ambacho anaenda kufanya kwa idadi hii tuliyoko hapa. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakaopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ile andiko tunalisemaga tu haraka haraka, tukiwa tunapita, tukiwa tuna mahitaji yetu haraka haraka, tunamwambia Yesu asante kwa sababu tunaamini uko katikati yetu. Lakini nataka niwaambie ni zaidi ya hapo. Alisema hivi, mimi huwa ninajihudhurisha na kuwepo katikati ya watu wawili au watatu walioamua kuwa na umoja na mapatano. Mungu anangoja uwe na mtu mpatane naye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda sana hii wawili. Unajua kwa nini napenda sana wawili? Kwa sababu wawili ni wanandoa, mume na mke. Si ndio eh? Rahisi. Lakini anasema mkishakubaliana tu kitu, mimi najileta hapo na kuwepo katikati yenu. Mungu yuko katikati yetu kanisa, endapo sisi tutakubaliana. Ikiwa na maana mahali ambapo pana mapingamizi na kutokubaliana, Mungu hayupo. Tukipishana kwa mawazo na kupishana kwa mawazo sio shida, lakini yalete mezani. Weka mezani, tupishane kimawazo, turekebishe mpaka tukae pamoja, ili Mungu awepo katikati yetu. Kwa sababu tunapoendelea kupishana na kushindana, wewe ukawaza hili, mimi nikawaza hili, Mungu anakosa kukaa katikati yetu. Anasema endapo wawili au watatu watakubaliana jambo duniani, anasema mimi nitakuwepo hapo katikati yao. Nalitamani sana kanisa la mwanzo, sio tu kanisa lile tunalolisoma katika Matendo ya Mitume, ni kanisa lile mimi nililookoka miaka ya 81 pale Karatu. Kanisa lile lilikuwa ni kanisa la Matendo ya Mitume. Lilikuwa ni kanisa ambalo tuliwatii, tuliwaheshimu watumishi wa Mungu. Mzee wa kanisa kwetu pale alikuwa, yani sio kumwabudu, lakini unamheshimu. Ukisikia amekwambia kitu ni ushauri mkubwa. Ukisikia umeitwa, chana na mchungaji, umeitwa na mzee wa kanisa, ni jambo kubwa sana. Kitu hicho kimeendelea kupungua na kupungua na kuchuja katika makanisa yetu, na kwa hiyo tunakuwa wanyonge, na kwa hiyo hatuna kiongozi tunayemsikiliza. Lakini kile kitu kilikuwa kinatuleta pamoja, kwa sababu Mungu ndiye ameweka viongozi katikati yetu. Mungu ndiye ameweka watu ambao wanaweza wakakuonyesha njia. Na msihi Mungu kanisa la Samarai liwe kanisa la Matendo ya Mitume. Haleluya. Na msihi Mungu liwe ni kanisa ambalo lina upendo, lina umoja, lina makubaliano. Shida ya mtu ni shida yako, taabu ya mtu ni taabu yako, kilio cha mtu ni kilio chako. Uamsho hautatokea kabisa mpaka kanisa litakapofikia mahali kuwa moja, kwa sababu nimesema taa yako ndogo nikileta na taa yangu ndio ule mwanga unakuwa mkubwa. Uamsho wa kibinafsi Utakuwa ni wa kwako mwenyewe. Lakini tunapokuwa na uamsho, tunapokuwa na uamsho katikati ya jamii na watu walio wengi, ule ni moto mkubwa, na Mungu atusaidie. Kwa hiyo iko nguvu kubwa sana katika swala la mapatano. Anasema mtafunga vitu duniani na vitakuwa vimefungwa mbinguni. Yaani maana yake tutakapokuwa na umoja na upendo na makubaliano katikati yetu, tutakuwa na mamlaka ya kimbingu katika maisha yetu. Na mimi mnanipata? Mamlaka ya mbinguni itakuwa kwenye uwezo, yaani sisi tutakuwa na uwezo wa kusema hiki kitu hakitaendelea, nimekifunga. Watakuja watu ambao labda wanataka kuwa viongozi na kututawala kwa kutuonea na kututesa na kufanya mambo yasiyofaa. Tutasema kiongozi huyu tumemkataa. Sijui kama mnanielewa. Tutasema mvua itanyesha kwa kadiri, haitanyesha mvua itakayotuua. Yaani tutakuwa ni watu ambao sisi ni waumbaji, ni watu ambao tuna mamlaka ya kimungu. Kwa nini? Tuna makubaliano, tumepatana. Hata kama hautanielewa leo, weka akiba ili fundisho, utalikumbuka siku moja. Bwana tusaidie sana. Jambo la pili, tutakuwa Zaburi ya 133 na Yohana 17. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Yohana 17 20 na 23. Nataka tuangalie kwamba Mungu anapenda tutembee katika umoja na makubaliano. Mungu anapenda, anaburudishwa.